Ni sad sana, ni sad sana, wacheni niseme hivyo. Niliwaambia kitu moja, hii mwaka wasanii wengi wataona dust. Dust. Yaani hii mwaka wasanii wanataka kuona dust. Imagine huyo ni Otile Black, mlevi guy. Hey, Jesus. Otile Black ni mlevi chakari. Imagine Otile Black ni msanii anaenda event, hana hata belt, anavuta hivi longi na unajua aizagi dance huyo jamaa, Hmm? Because ya ndogogyo kila saa, ndogogyo kila saa, ndogogyo kila saa. Mi naangalia hadi nyuma, mkiangalia hiyo video vizuri, bouncer yake amebeba mzinga na ni zile mzinga cheap cheap. Yaani niambie huyu jamaa amekuwa mlevi aje hadi unaenda event uko na kikombe ya tei. Eh? Ni sad. Una belt, umevaa vest, umevaa koti ingine, yani unajua Otile alikuanga msanii mmoja Kenya, style, swag alikuwa nayo, but nawaambianga hakuna steering wa pombe. Sasa ile uko mlevi unafanyanga vitu ukifikiria ni sawa, alafu Otile hana manager unanipata? Hana manager, hakuna ule mtu anamwambia hapana, kila saa anatembea na bouncer wake, eh? Otile utaenda uishi na bouncer wako because mambo haikuendei mzuri, catalog haiko, catalog alikinda. Ni sad, ni sad, mi nawaambia ni sad. Na wacheni niwaambie kitu moja, vitu zingine mu husema hapa sisemangi na furaha. Hiyo nawaambia, vitu zingine mu husema hapa sisemi na furaha because ni raha ya nani kwa hii maisha? Na we ni Mkenya, unaweza furahia Otile akichapa. Na ndo maana nilikuwa naambia Otile vitu mingi kuanzia kitambo ndo asichape, lakini inaingilia hapa inatoka kwa chesa. Unanipata? Ya Otis inaingilia hapa inatoka kwa chesa. Niambieni, huyo ni Otis amevaa hivyo. Hey, manager ni kitu moja important sana, na si manager tu, ule manager akulambi. Na hata kama huna manager, make sure uko na best anakuambia ukweli. Young artist, jikazeni. Huyu ni Otis, ameshachoka, ameshachapa, because mtu alikuwa anatamani kuwa msanii na God ampatie hiyo platform, hiyo hanga na njaa haifai kuisha, lakini ya Otile imeisha. Hmm? Ya Otis imeisha, si mnaona huyu ni mtu ametoka kwa nyumba na amwezi niambia Otis aliambiwa juu ya event hiyo siku. Msanii hata kama unaenda wapi, lazima upige look, na pali tunaenda saa hii image ina matter. Juu mziki imechange, AI, vitu mingi sana. Image ina matter, brand ina matter. Kitu ile itafanya sahii wasanii waweze kukula do sahii ni show na streams hailipagi hivyo vizuri sana, ni show na madili. Otis ana madili. Unajua hakuna kampuni yoyote nimeona imesign na Otis. So Otis pia apigangi vile alikuwa anapiga kitambo. Unanipata? Yaani kuna vitu mingi zimebadilika, lakini wewe unataka tu kufanya vitu vile ulikuwa unafanya kitambo. Kweli utatoboa ndugu yangu, utatoboa ndugu yangu, na unajiita msanii. Tofauti ya Otis na ule mlevi anaingia event ameshika tumbler ama ako kwa baya keg ni nini? Na unajua pia Inspector Major pia anaisha juu ya miadarati. I think ile ngoma yenyu inawafuata watoto na pombe. Angalieni pia Inspector Major ni miadarati tu, miadarati. Na mimi husema kitu moja, si mbaya msanii ukitaka kuenjoy ni maisha yako, Unanipata? Msanii unataka kuvuta bangi, hiyo ndo inakupatia raha, vuta. Msanii unataka kula jaba, kula. Unataka kunywa pombe, fanya kitu yote unataka, lakini make sure uko na ule mtu anakuweka in check na anakuambia na unasikia. Wasanii wengi wamesurvive hata hao majuu, si ati hawakunywangi pombe, unanipata? Si ati hawakunywangi, wengine wao si ati hawavuti shada, lakini utapata msanii kazi yake ni kuvuta shada, unanipata? Kwanza pombe naye hapana. Sijaiona msanii anafanikiwa na ni mlevi. Juu hata wale wasanii hu advertise pombe na wanakunywaga pombe, wanakuanga wako smart na kitu inawasaidianga ni management. Lakini pombe hata si hivyo sana, tuseme bangi. Wasanii wangapi wanavuta bangi, lakini mambo yao inaenda sawa because wako na management. Sasa Otis anakunywa pombe, Otis ni producer, Otis ndo songwriter, Otis ndo manager, Otis ndo mtu wa PR, Otis, yani Otis ndo kila kitu. Haijawahi work na haitai work. Hata Mungu alikaa hivi akasema, huu mwanaume haezi kaa hapa peke yake na wanyama, anahitaji binadamu. Hakuna mtu anaweza fanya hizo vitu zote peke yake. Kuna wakati Otis alikuanga anatoa ngoma inasimamisha Kenya. Sasa hiyo Otis anatoa ngoma ana struggle, hata watu hawajui kama Otis ametoa ngoma. Ni sad. Alafu kitu ingine muambia wasanii, ukiangalia kama hii video ya Otis imepostiwa na nini SPM, kuna ma events zingine msikimbiliange hawa watu na msikubalingi hata wa record. Ndo maana hawa waselebu wa majuu, sijui mtu anampiga picha, sijui inatokeaje, sijui amevaa nini, because wewe unarekodiwa, wewe unacheka na hao watu hapo na wanakurekodi wakuchomee. Lakini Otis hawezi jua hizo vitu zote because ako mlevi. Hmm? Wasanii mnapenda kamera, wewe unakaa hapo tu, yani hata uoni hapo. Hey, ni sad. Sijui msee ako drunk aje because hata mimi kama sijavaa belt na natembea na longi yangu ianguke, siwezi vuta hivyo. Nasema tu kweli, ati natembea tu sijavaa belt juu because mimi ni mwanaume, kuna hizo siku hujavaa belt, lakini sijai kosa kuvaa belt na nikavaa longi kubwa hivi na sag 24 hours, sijai kosa. Hmm? Sahii hata bouncer huyo bodyguard wa Otile ye protect Otis from nani sahii? Otis hana ngoma, Otis yani ni mtu wa kifedule, ama kazi yake sasa imekuwa kubeba pombe na kutumwa pombe because mnafaa kujua kuna pali Otis hizi, hiyo ni pombe gani hiyo? Because hiyo si zile pombe naonaga Otis ukiimba imba, hizo ni zile pombe za kifedule fedule, sawa, utalewa. Hmm? Huyu mtu sasa kazi yake ni kubeba pombe na nyinyi wote mkiangalia hiyo video Otis na mimi vile naongea, mimi ni mtiaji kusema tu ukweli, eh? Angalieni tu hiyo mmeona hiyo video Otis, my friends, tunafaa kusaidia Otis ama tufai kusaidia Otis?